Msemaji umelowa.
Onekana sana.
Mpole.
Nashukuru.
Ilikuwa ngumu kiasi gani? Mmekuja Chamazi lakini pia mmekubali kipigo cha goli 2.
Ilikuwa ngumu kwa sababu tulihitaji kupata alama tatu kwenye mchezo wa leo. Ilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa tukicheza na vinara wa ligi, lakini ilikuwa ngumu kwa sababu sisi tumetengeneza nafasi nyingi kwenye huu mchezo, lakini isivyo bahati hatujaweza kuweka hata mpira mmoja kwenye kamba. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo, pressure ilikuwa kubwa, tunaona kama itapatikana hapa, itapatikana pale, lakini mpaka mwamuzi anapuliza filimbi ya mwisho haijawa upande wetu, imekuwa ni upande wa Azam. Kwa hiyo pongezi kwao, na sisi tunarudi nyumbani kujipanga licha kucheza mpira mzuri leo. Kwa hiyo tutakwenda kujiuliza nyumbani tumekosa kosaje matokeo.
Ni mpira mzuri kama.
Mpira mzuri sana, watu wameenjoy, watu wameenjoy kwa sababu hata data pia zinasoma.
Okay.
Sisi tumepiga pasi nyingi zaidi yao, pasi 5600
Umeanza na kuchambua
Isa hizo takwimu muda huu mchache umeziona wapi?
Pasi ngapi? Kwa sababu sisi tuna watu wa hizo video nini mnasema
Au ulikuwa unahesabu? Ulikuwa unahesabu?
yani kwa no, yani unajua sisi tunaishi kitaalamu. Unajua mpira sasa hivi ni kijiji. Kwa mfano hiyo pasi ya 3000, pasi ya 5000. Kwa maana yake timu bora imepoteza mchezo wa leo. Na nilikuwa namwambia Babu Zaka pale, mganga wao wasimwache, mganga mzuri.
kwamba amewasaidia.
Au na nyinyi mnamtaka? Sio uwezo.
Sasa chance ya Selemani Mwalimu inakuwaje, yani inakuwa kwaje sio baya.
Mnamtaka na nyinyi wapi?
Top scorer leo ambaye anaongoza kwenye kikosi chenu ameshindwa kufurukuta mbele ya mabeki wa Azam FC.
Actually unajua Selemani Mwalimu ametoka kwenye majeraha. Kwa ambao wanamfahamu hakuwa kwenye ile kasi yake. Na hata dakika ambazo amecheza zilikuwa ni nyingi kidogo, kwa sababu mtu akatoka kwenye majeraha akakosa mechi kama tatu, anakuja kucheza kwenye mechi kubwa kama hii ambayo tayari kina Babu Zaka washazungumza na mababu zao huko Tabora. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni magumu kidogo, lakini sisi tunafurahi wametuonyesha mchezo mzuri vijana, sio kinyonge, yani hatujafungwa kinyonge. Magoli yao umeyaona hapa, yani piga, unajua zile, yani kama unacheza upatu huku na huku, goli la kwanza limeingia, goli la pili ndio hivyo tena, Mungu nisaidie,
Ibwe akasema Lukaku kaigiza kambani, alikwambia.
ndio Mungu nisaidie, yani yale tu Mungu nisaidie, watu wanapata magoli. Kwa hiyo nimemwambia pia Babu Zaka atakuja Tanzanite kwa raha, Jahannam ya mpira, Jahannam pale, Jahannam
Mnapenda jahannam sasa hivi?
Toki
pale atukani mtu. Nimemwambia wanajua. Kwa hiyo wasijipe matumaini kwa ambacho amekipata leo cha bahati nasibu, basi bahati nasibu pia hatokuwepo kwenye mchezo wa raundi ya pili. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kupata alama tatu. Sisi tunarudi nyumbani, tuna mechi mbili ngumu. Tuna Namungo, lakini tutarudi tena Dar es Salaam dhidi ya Ndimbe na Nyau
simu. Okay. Ila umeonekana kama kasi ya Fountain sasa hivi imeteremka kidogo, vile ambavyo ilikuwa imeanza, vile ambavyo ilikuwa ipo katikati, tunaenda kugawa mzunguko wa kwanza katika ligi msimu huu.
walilopigwa kule Kongo. Hivi ukifuatilia Kaina, timu zote bora duniani zimetetereka, si ndio?
Okay.
Wenyewe ni sana Madrid, Man City.
Madrid, Man City, Yanga,
Ah, mnajifananisha nao.
si ndio timu kubwa zote hata tofauti yetu sisi na wao ni kwamba sisi tuna kidogo tunacheza mpira mzuri kuliko wao,
Kama Yanga,
Kuliko nani, Yanga au
Kuliko
kuliko Yanga.
Man City?
Yanga.
Kwa maana yake, kwa sababu unajua leo walikuwa wakitufuatilia, tarehe 29 sio mbali. Kwa timu zote bora duniani zilitetereka. Kwa ni jambo la muda, linapita, kama ambavyo sisi tutarudi kwenye nafasi zetu zile.
Muda unaweza ukaenda mpaka msimu.
Hapana, bado tuna mechi 15 raundi ya pili. Wewe Mungu hawezi kuwa wa kwao peke yake.
Kwa hiyo pale kwenye top 4 mnajiona pale.
Sio tunajiona sisi, nafasi zetu ni mbili. Hii shikeni, itunzeni jamani.
Ipi na ipi? Ubingwa au nafasi ya pili?
Za juu.
Ubingwa au nafasi ya pili, kwa sababu target sisi ni kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Ili ushiriki mashindano ya kimataifa, maana yake ni Champions League, sio ya makombe mengine.
Mnataka Champions League.
Champions League. Uwe bingwa,
Alipo Simba mpataki.
Kwa uko serious kabisa.
hatupataki. Very serious. Kuja tena kunihoji nikizungumza.
Kwa nini upataki alipo Simba?
Hivi unahojiwa?
Kwa sababu
Shirikisho.
Unaongea nini na umefungwa?
timu kubwa, timu bora, timu bora.
Anaongea nini na kafungwa?
Unajua nataka
Anataka acheze Champions League.
Tabora ni mbali kama umefungwa.
Kutoka Tabora?
Kutoka hapa Dar mpaka Tabora.
Kama umefungwa? Ah, mbali.
ni Babati jamani, Tabora ni wapi?
Mine Manyara.
Tabora unajua unamkumbusha machungu.
Babati, yani sio
Tabora unakumbuka machungu.
Tabora, sijui Babati huko kote mbali. Saizi huyo hapa mmefikia wapi?
Siri yetu.
Mbali.
Siri yetu.
Kutoka Chamazi.
Pazito.
Kwa hiyo waandishi wa habari wenzangu nawaambia hawa leo, unajua linaitwa fluke kwenye mpira wa miguu.
Ndio nini?
HASHIM Ibwe anaweza akasema hapa timu bora imekosa matokeo leo. Tuwapongeze. Nimemwambia Babu Zaka na yeye anakuambia mganga wenu msimuache.
Aya, tufanye kweli, timu bora imepoteza mechi leo.
Ndio.
Ehe, kwenye msimamo wa ngapi?
Hiyo sasa ni mambo ya bodi ya ligi ya Boimani.
Ah. Kafa paka kazi kwa nyau.
Haya mambo ya Boimani.
Isa anasema wanataka wao wacheze Champions League.
Unajua hawa walikwenda Champions League.
Ashimu mpe experience kidogo.
Usicheke. Sisi Nani Zai?
Ah.
Hakuna experience. Unajua hawa wametuvua
Asipo nataka akupe experience.
Mache, mnataka kucheza?
Anataka Champions League.
Champions League.
Inshallah nawaombea.
Unajua hawa
Kwani haiwezekani?
Inawezekana.
sisi tunataka tuwaonyeshe namna gani Champions League inachezwa.
Wallahi inawezekana. Sio maana mimi nikasema inshallah.
Ala, kuna watu hawajui kwani?
Sababu hao walienda, hawa walienda, kilichotokea wote mnakijua, ni aibu kwa taifa. Si ndio?
Kuna watu wapo mpaka sasa hivi lakini.
Akina tunazungumzia hawa. Hawa walienda ni aibu kwa taifa. Kwa hiyo sisi nataka tuwaonyeshe kwamba
Mara ngapi aibu kwa taifa, mara ngapi?
hayo sasa mtajua nyinyi, lakini aibu sina cha kumbuka kwamba ni aibu ilitokea.
Ah, okay.
Mara ya mwisho nyinyi mnashiriki Champions League.
By the way, sisi tumefurahi kumuona mchezaji wetu leo anacheza kwenye si Faisal MVP wa mechi.
Nani? Nani? Sawa.
Au jamaa? Alikuwepo Faisal.
Sawa.
Jezi namba 6 mgongoni.
Amefunga?
0.3.
Kafunga leo?
Hata sikumbuki.
Pasi ya goli.
Sikumbuki.
Kapiga shuti.
Sikumbuki.
Sasa anakuwaje mchezaji? Unamtajaje mchezaji hapa? Hajapiga shuti hata moja kwenye mchezo wa leo.
Nakumbuka wewe bwana mbuzi huwezi kuwa na akili kuliko wasimamizi wa ligi bwana.
Tunazungumzia namba mchezo wa leo Ibwe.
Huwezi, wewe sikiliza. Selection ya mchezo.